Apostle Nick Shaboka Jr., New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.
Hallelujah.
Sasa changamoto ni hiyo, nataka anipe hivyo hivyo. Wakati napenda utandu, unajua utandu ukibanika ubwabwa ule unaungulia kwa juu, nilikuwa naupenda sana. Sasa ule uwezi ukaupata hivyo hivyo mpaka aipue, aweke kando, abanike, atie moto juu ya ile mfuniko, ndio unapata utandu.
Yes.
So kama unataka utandu, tulia, unasubiri zaidi. Sema haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka unachotaka, you have to wait even more. Am I talking to somebody?
Amen.
You have to wait even more.
Powerful.
When God comes late, he comes big. Mungu akikawia anakuja kwa nguvu. Angalia maandiko. Sara alingoja akapata Isaka la maana. Sema haleluya. Sema Elizabeth alingoja akazaa Yohana Mbatizaji. Mke wa Manoa alingoja akazaa Samson. When God comes late, he comes powerful. Nasikia kutabiri juu ya mtu hapa leo.
Prophesy.
Chochote ambacho umengojea, God is about to come big in your life.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
He will come big.
Powerful.
Usiumie, usiumie, usiumie na watu wala usione wivu.
Amen. Yes.
Naongea na watu bali.
Amen.
Usisikie vibaya mtu anaposogea mbele yako. Hapana, Mungu anatoa kwa wakati wake.
Hallelujah.
Amempa kila mtu kwa kadiri ya wingi wa neema. Sema haleluya.
Hallelujah.
Usisikie vibaya, ni neema tu. Alipokuwa anaumba Mwanzo sura ya kwanza, sema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza. Mungu akasema iwe nuru. Kuna watu mko siku ya kwanza, kuna ukiwa, utupu na giza, ndio Mungu ametamka nuru.
Yes, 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 yes.
Wengine wako siku ya tano. Sema haleluya. Sasa unapomtamani mwenye range yuko siku ya tano, wewe uko siku ya kwanza, haimaanishi kuwa hauendi siku ya pili.
Amen.
The Bible says ikawa jioni, ikawa asubuhi. Hata wewe itakuwa jioni, itakuwa asubuhi, utaenda siku nyingine, hautaishia siku ya kwanza. Can I talk to somebody here?
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Huna haja ya kuumia. Oh, huyu yuko kwenye TV, huyu kamaliza kanisa, huyu ana sponsors. Wewe uko siku ya kwanza, siku ya pili inakuja, hautaishia siku ya kwanza. The Bible says na Bwana akakamilisha kazi yake yote aliyoifanya. Mungu atakamilisha kazi yote anayofanya kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Wow. You don't have to give up.
Powerful.
Oh, mbona wengine wanaolewa, mimi nabaki.
Hallelujah.
Uko siku ya kwanza, vumilia. Bado Mungu anaumba. Sema haleluya. Oh, mbona huyu ana range, mimi sina.
Powerful.
Huko siku ya pili, subiri. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nasema Bwana akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, na akaona kila alichokifanya kuwa ni chema sana. Kinakuwa chema sana baada ya kumaliza siku ya saba.
Hallelujah.
Why do you want to give up kwenye siku ya tatu?
Powerful.
Naongea na mtu mahali.
Amen.
Mwenzako anapojenga mfurahie.
Yes.
Tie moyo, mwambie hongera. Hongera, umejitahidi ese. Usimwambie kajumba gani sasa hata mende akigusa kanaanguka. Hamna. Acha wivu.
Hallelujah.
Mwambie tu you have tried. Unaumia eti kadada kama miaka 25 kameinua nyumba yake. Wewe una 37, hata uwanja una. Unaanza kusema kamedanga, kakamedanga, malaya malaya. Acha hizo mambo bana. Msifie tu.
Hallelujah.
Msifie tu, encourage somebody.
Amen.
Naongea na watu bana. Yeah, msipe mtu, mtie tu mtu moyo, kwa sababu na wewe unaelekea huko. Mimi macho yangu yako hivi. Huwa naangalia, yani kama nipo kanisani, alafu hapa hapa kanisani mtu tunasota naye anatoka anaenda Marekani. Naona hii, yani Mungu anatembea humu, basi anafuatia kwangu. It's coming to me.
Hallelujah.
Sisikii vibaya.
Amen.
Ndio maana wakati mtumishi wa Mungu Mwamposa anaanza kuchomoka, vitu vinamnyookea. Sikuwa mbali. Kwenda mzee, ndugu yangu unakuja mbio. I talk to him na mpaka kesho. Yeye mtamsema, oh, mafuta maji, shauri yenu. Mtajijua. I go to him many times. Mwambia mzee, hebu strategy hii ngoma unaipigaje hapa? Maana unajua kumiliki redio Tanzania nzima sio kitu kidogo. Nani asiyetaka redio Tanzania nzima? Na ngoja niwaulize. Kwani Freemason ni waliofanikiwa tu? Hakuna wachawi waliofulia? Mbona waganga hawana hata magari na watu wanaofuata Bagamoyo?
Mtu akifanikiwa tu ndio uchawi. Acheni ujinga. Mungu ni wa baraka. Mungu ni wa neema na utele. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Anasema Mwanzo 24, naye Ibrahim alikuwa mzee wa siku nyingi, naye Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote.
Hallelujah.
God can bless.
Amen.
Kumbukumbu 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nyakati wa pili 29 anasema utukufu na heshima na mamlaka na adhama na utajiri na fahari vyote ni vyako.
Hallelujah.
Sasa why mtu akifanikiwa mnaanza Freemason, karoga, karoge na wewe basi. Kama ni rahisi. Karoge tuone, karoge uje na range. Karoge uje na range. Karoge ununue TV station kama ni rahisi.
Amen.
Mtie mtu moyo.
Hallelujah.
Usisikie vibaya.
Amen.
Ngoja nikwambie, hii itakusaidia sana. Sijaanza hata intro ya somo langu. Si unanielewa?
Hallelujah. Amen.
Acha tu nikusaidie.
Yes.
Unapokasirikia mtu aliyefanikiwa, unalaani mafanikio.
Yes.
That's a spirit. I'm telling you. Unapokasirikia, yani ukisikia vibaya, ukisikia fulani kanunua range, unaumia roho, unalaani mafanikio.
Yes.
They will never come to you kwa sababu unamuonesha Mungu huyapendi.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema hivi. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 anasema Bwana akamwambia Samueli, usiangalie uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa kuwa mimi nimemkataa. Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo.
Yes.
Wanadamu wanaangalia sura ya nje, bali Bwana anaangalia moyo.
Yes.
So unapokasirika moyoni, maana yake unaongea.
Hallelujah.
Hello?
Amen.
Hello? Maana kimjazacho mtu moyo ndio kinatoka kinywani.
Yes.
So unapoumia ndani, mtu akifanikiwa, unapeleka taarifa ulimwengu wa roho kwamba wewe hutaki mafanikio, hayatakuja.
Hallelujah.
Unapomsema vibaya aliyetusua, unasukuma mafanikio mbali. Ila unapofurahia na kusema hey, kama Mungu amemtendea yule is coming to me, unayavuta.
Amen. Hallelujah.
Ndio maana huwa nawafundisha many times. Mimi mtu akinunua gari nzuri, naimfahamu, naenda kumwekea mafuta. Na tap kwenye neema.
Hallelujah.
Naongea na watu bana.
Amen.
Na tap kwenye ndugu yangu alipopewa zawadi ya BMW, nililipa ndege.
Neema. Hallelujah.
Nikaenda Arusha, nikaidrive mpaka Dar. Kaambia wewe una kihoro utaingia mtaloni wewe. Naifuata. Sema haleluya.
Hallelujah.
Naifuata. Nikalipa ndege. Tena nimekata tiketi saa 6 usiku. 11 niko airport. 12 niko town.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nikaweka mafuta, nikadrive mpaka Dar.
Hallelujah.
Sio, unanielewa?
Amen.
Sio sana unakaa mbali. Tuone atakavyojivuna sasa. Furahia. Unapofurahi una attract.
Hallelujah.
Mwenzio akichumbiwa mchangie. Mwambie gauni yako shingapi?
Amen.
Nusu nitalipia mimi. Yaani show kama you are excited. Mwenzio akiwa anajenga mpelekee hata mifuko ya simenti.
Hallelujah. Amen.
Wakati Masanja alianza kujenga, Masanja ni mwanangu. Hello?
Amen.
He's a son.
Amen.
Lakini alianza kujenga jengo la maana kabla yangu.
Yes.
Nilifanyaje? Mimi niko Sinza, nilikuwa Sinza si hotelini. Was it Sinza or Kebis? Nilikuwa Kebis. Nasalia hotelini, sina hata eneo. Nikaenda kwake nikanunua vyoo vyote. Kwanza siku ya kwanza nimeenda nikakuta mafundi wanadai, nikawalipa hela yote ya siku.
Hallelujah.
You understand?
Amen.
Nilipotoka akanionyesha vyoo, ndo wameanza kuchimba, hakuna hata yale masinki. Nikanunua masinki yote ya vyoo vya pale.
Hallelujah.
Feel Free Church yote, na nikalipa na ufundi.
Hallelujah.
Sina hata eneo. That's a spirit.
Amen. Amen.
Haikupita muda na mimi na kwangu.
Hallelujah.
Sio, unanielewa?
Amen.
Usio unasikia vibaya wenzio wakisogea.
Amen.
Be happy, enjoy and celebrate them.
Hallelujah.
Hivi nakufundisha.
Amen.
Unabarikiwa.
Amen.
Unabarikiwa.
Amen.
Alright, kifupi sana tuangalie somo hili la leo, na najua halitaisha, tutaendelea nalo.
Amen.
Luka sura ya 2 mstari wa 52. Mambo yanayokata neema, kibali, upendeleo. Luka sura ya 2 na mstari wa 52. Anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Kizungu anasema akazidi kukua, and the child grew. Akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Apostle Nick Shaboka Jr., New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.